Hello, hello watu wangu, ni aje? Ni boy wenu Wanjala Brian hapa kama kawaida, aka Yo Bra B manze. Karibu sana kwa channel yangu kama kawaida, ke.com. Thank you to those who have been following, those who have been liking and maybe you sharing. Thank you so much. Na leo nimerudi tena. Hey, hata kama Andrew Kibe alituslam wenye wanapoteanga wakirudi, haina noma, ina depend tu manze venye mtu amejipanga kila siku. So mi ni ule wa kurusha video maybe once in a while or once in a week, or maybe any news that I get along, I can make them and produce it for you guys. Lakini leo nimekuja vi different. Leo ni story time. Nataka niwapigie story kidogo, yani kukumbushana place nimetoka mimi pia na bado naelekea, si ndio? Si huko naelekea, lakini bado niko tu kwa process ya life as usual, si unaelewa? Hii hakuna kufika mpaka ile siku ya mwisho mtu umeondoka hii dunia. So, hii story ya leo sijui nianzie wapi. Ni story nikiwa mtoi though, around 4 years, 5, 6 and 7 maybe. So there was a time karibu ni join, sijui ni kanisa ya kishetani ama sijui ni Illuminati, something like that. But you know the simple term to many people they call Illuminati. So long as something is not maybe godly or not religious as the normal religions we are used to, they term it as Illuminati. So mimi nikigrow pale nikiwa mdogo, I was this kind of a boy who made friends from big people who are not my age. I didn't have small boys of my age as my best friends. Big people who were adults were my friends. Na nikiwa pale kijana mdogo mdogo hivi, nikiwa manasari, ma class 1 up to class 3, saa kulikuwa na huyu specific guy ambaye alikuwa ni best yangu sana. Nilikuwa naenda nikaa naweza rauka niende kwao nishinde huko, tukazi hapa na pale tule tu ya kumsaidia labda, naye akifanya hizo kazi zake huko home, nami nikimsaidia hapa na pale na kierere yangu nikiwa mdogo. Ni venye mi hata I think nilitulia nikiwa mkubwa, nilikuwa ule boy wa kierere. So huyu jamaa alikuwa ananiita like regularly kufika kwao. So mimi ilikuwa ni kama kawaida tu. Juu sasa ukiwa mtoi kwenu home, kazi hata labda ufanyi kazi juu ufanyi kazi ngumu, juu labda ni kuosha vyombo tu, then we unaenda zako. So huyu jamaa alikuwa ni best yangu, sita mention jina though namjua ana exist bado, ako fiti na anaendelea na life yake. Ni jamaa ako na family na ako fiti even though hatuko mabeste sahi. So huyu jamaa best yangu, kuna wakati alikuwa anaenda, kuna church yao I think, na headquarter by then ilikuwanga Thika Town, kitu kama hiyo. Ilikuwa Thika Town. So huyu jamaa alikuwa anaenda, I think, sijui kama alikuwa anaenda Thika kila wakati ama yeye alikuwa anaenda wapi, lakini kulikuwa na ingine iko place ingine tu huko ukiwa Ocha inaitwa sijui wale wa Matara ama sijui Matara. Wacha ni mention place kwa wenye wanaijua Matara. Matara Sacco guys ni aje? Yeah, so I think hiyo kanisa ilikuwa na branch hiyo side. Huu best yangu kulikuwanga na crusade once in a while. Na hiyo crusade yao walikuwa wanaiadvertise everywhere. Kutoka Ocha yenye si tulikuwa tunaishi, kuna watu wanaelewa Ocha yenye mimi naishi, kuna watu wananijua as person, wananijua like Brayo ule jamaa fulani. Au kuna watu wanajua na najua kuna wenye wanafuatilia hii video pia hapa. So hao watu wanaelewa. Ukitoka Ocha yenye si tunaishi, ukivuka hiyo ng'ambo ingine kunaitwa Matara. Huko I think kulikuwa na branch, lakini sikuwa najua ni branch gani, sikuwa najua church yao iko wapi specifically. Lakini crusade sasa ilikuwa inakuja ni ile open air crusade kama kawaida, kaa hizi zenye huwa tunaona za mapasta wanakuja wanaweka open air, pastor hapo hivyo, watu wako wamejaa, mwenye ana preach in English, mwenye ana interpret.
Vitu kaa hizo za kawaida, lakini sasa hii ilikuanga manze outstanding. Crusade yao ni ile sasa unasikia ikifanyika watu wanatoka places, wanatoka sijui ng'ambo gani ng'ambo gani, wote wanakutana juu ya hiyo crusade. So huyu best yangu pia yeye alikuwa ni youth wa hiyo church. Siku moja akanialika, akaniambia, "Hey, ni aje? Hebu Sunday moja kuja kwa hii crusade fulani yenye tunaifanya hiyo place yenye nasema sasa." Na hiyo church ilikuwa ya Apostle Dame. Acha niseme, yani ilikuwa tu ya mama fulani. Yeye ndo alikuwa apostle, yeye sita mention jina pia. Lakini saa ilikuwa inashona. Na alikuwa manzee ako na very popular, especially hizo area. Akitajwa tu hivi watu wanamjua. So mimi nikaenda hiyo Sunday, nikamjoin. Hey, sasa mi kufika pale kwa crusade. Okay, mi sikuenda tu peke yangu. Kuna venye mzae nilimwambia nimeitwa na beste yangu fulani anataka ni join crusade yao, nione venye huwa kunaenda. So hiyo siku Sunday nikaoga mapema sana. Hiyo place ni mbali, ni kilomita nyingi sana, siwezi estimate but ni nyingi sana. Lakini by then hakukuwa magari zinaenda huko, si kaa siku hizi. Siku hizi kuna magari zinaenda huko. So ni place unaweza enda like with 4 hours kutembea. So hiyo Sunday mi nikaambia mzae kuna place naenda. So mi nilipojitayarisha, mzae pia tukaenda na yeye, mzae akanipeleka. Yeye venye tulifika, yeye akaenda shughuli zake sijui wapi, kutembea mi sijui ni wapi, anyway, shughuli hizo ni zake. Akaenda akaniambia, hey, ikiisha mimi nitakuja utanipata place fulani ama usimame place fulani, nitakuchukua tuende home. Sasa mimi si ndio huyo tumefika kwa crusade manze, mi naona watu wamejaa kwa crusade. Sasa mi niko pale pia katikati ya wasee. Crusade imeshika. Apostle pale ana preach nini nini, mayouth wa kanisa pia manze wamedunga masuti fulani, yani zinapendeza, ma uniform. Alafu kudansi yao, hey, hata wewe unatamani kuwa among those people, kuwa kwa hiyo crew. Hey, mayouth wanazitoka. Ni kama saa hii venye huwa, ni kama walikuwa ni kama wa kisasa. Saa hii venye huwa tunaona kwa church unapata watu wanafanya ma dance moves na whatever. Wale walikuwa wameanza na ni hizo enzi, si vitu zimeanza saa hii. Haungeona vitu kaa hizo kwa kanisa ya kawaida za kawaida. Unajua hizo ni vitu either mtambua, sijui nini hiyo saa hii hawezi dance kitu kama hiyo hapa juu wako holy sana, ama I don't know about that. So mi nikaenda pale crusade, wenye wanaokoka wanaokoka kama kawaida, wenye wanaitangwa pale mbele, upako, mapasta, wenye wanaguzanga watu hivi wanaanguka wote. Lakini that's why pia mimi nikiona mapasta kaa hao, mapasta wenye wanaguzanga watu hivi ama wanafanya tu mkono hivi, watu wanaanguka, mi hupotea. Sitakangi kanisa kaa hizo personally, sitaki mambo yao. Hata kaa ni sijui ni wa Mungu ama si wa Mungu, mi sitakangi hiyo story. Takanga tu mi church imetulia tu, mmeenda mnakaa ni kupray, mna pray, mnaimba nyimbo zenu, mnaenda home ama preaching, vitu kama hizo, vitu simple. Mi napenda mambo simplicity, si hiyo mambo exaggerated sana. Unasikia ati pastor sijui anamwagilia sijui nini, hizo mambo na upako mwingi na spirit zingine huko. Since that time or since that church sitakangi hiyo mambo. So mimi nikaenda kwa hiyo church kama kawaida. Okay, mi ni ule msee bado singe join wale wako pale kwa pale mbele wenye wanaguzwa sijui waombewe nini. Mi hizo vitu nilikuwa tu naogopa bado nikiwa mdogo. Hiyo mambo mnaambiwa sijui nini, pokea upako, unaguzwa ama unamwagiliwa maji fulani hapo ama sijui ni mafuta, watu wanaanguka. Mimi nilikuwa naogopa kutoka nikiwa mdogo, lakini nilikuwa saa naenda naona. So hiyo Sunday ya kwanza ikawa mambo ikawa fiti, story ikaisha, tukaenda home. Mzae venye aliniambia nikamgoja, tukapatana tukaenda home. After that tukakaa tena, tukakaa, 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 crusade tena ikakuja. So ikawa ni kitu inakujanga tuseme once in a month. Kwa kila mwezi naweza jikuta nimeenda hii crusade. Na juu inabamba sana, ilikuwanga tu inabidi. Hii crusade ilikuwa ni ingine jo. Unajifeel ni uko Si kwa club tu, nasikia tu hii imeweza, hata imeshinda ya kwa club wenye wanaendanga kupari kwa club. Yeah, so kuna Sunday moja sasa after nimezoea, sasa pia nikadrag, sasa mi nikadrag bro yangu na sis yangu. Sis yangu mkubwa na bro mwenye ananifuata. Sasa nikamwambia, "Hey, kujeni mnijoin manze. Huku crusade huwa inabamba." Wakanijoin Sunday moja. So tukaenda kama kawaida, mzae alikuwa anatuchukua tu, tunaenda anatupeleka hapo, anatuacha. Yeye anatuacha anaenda zake, anatuambia place tutapatana. Nasi tulikuwa tunafanya exactly venye alituambia. Hey, hii Sunday manze, hey, crusade ikabamba kama kawaida. Wenye wanaokoka wanaokoka, wenye wanaanguka chini sijui nini. We. Hey. Sasa ikafika time ya hii time ya kurudi home kama kawaida. So mi nikitoka kwa crusade nilikuwa tu sawa. After saa tumeanza kuenda home, tumeenda saa tuseme kama kilomita moja towards our place, yani home kwetu kwenye iko sasa. So mi nikawa sijifeel fit, nikasikia kitu kama kichwa inaniuma. Nikaambia mzae, mi kichwa inaniuma. Lakini saa kungekuwa na any solution, juu hakuna magari, hakuna hospitali, unaona? So inabidi tu solution ni kuenda tu home until place tutapata labda duka, na duka iko mbali. Kumbuka hii ni place tunatembea. Kuna wenye wanaelewa hii place kutoka Matara ukuje place inaitwa Kiarutara. Wenye wanaelewa hiyo place ni mbali, ama unaweza angalia hapo kwa Google Maps labda, sijui nitaangalia ni confirm ni kilomita ngapi, but ni place ungeenda ukirudi itabidi umerudi, umeenda mchana asubuhi mapema, ukirudi utafika jioni. So sisi tukiwa zetu hivyo tunarudi polepole, nikasikia kichwa we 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 imeanza kuniuma. Mi nikaambia mzae. Akaniambia haina noma, vumilia tu tuende tufike wapi? Kwa shop tutanunua maybe ka headache, kitu kama hiyo. Sinaelewa tena mambo ya wazae venye walikuwa wanatununulia zile dawa tunapewa na unapona tu. So the more tulikuwa tunaenda home, nikasikia tena kifua nayo imeanza kuniuma pia. Ikawa noma. Na sasa kifua ilikuwa nikienda nikistep kwa pothole. Unajua sasa hizo barabara by then zilikuwanga na pothole kibao. So ilikuwa nikistep kwa pothole hivi nasikia nimeumwa na kifua. We, hata sijui kama nishai kuwa na same feeling since that time. Sijai umwa na kifua hivyo ama ati juu niko na homa ama nini. So mimi nilikuwa nasikia tu nikienda kidogo hivi nikistep lazima sana naenda pole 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 ndio at least isiniume. Lakini nikistep tu down kidogo hivi kwa pothole, woo, napiga nduru. Kai, so tukajikakamua pole pole, mos mos, hey, hadi tuka approach place inaitwa Kiarutara. Kiarutara Massive. Yeah. Tukafika hapo. So penye tulifika, kuna duka ilikuwa inafungangwa late. Juu remember hii place huwezi enda na urudi mapema, si rahisi, ni place iko far. So ilikuwa ni kitu saa 4 za usiku sasa. Tumefika hii place inaitwa Kiarutara. Mzae akatupitishia hapo kwa hiyo shop. Akagotea huyo mwenye duka akamwambia, ni aje? Niko na mtoi hapa anaumwa na kichwa na anaumwa na kifua, sijui shida nini, na amekuwa tu mchana amekuwa tu poa. Unaweza nisaidia na painkiller tumpatie, labda atafeel poa. Basi yule mwenye duka akamuuliza, hey, kwa nini imeendelea? Akamwambia, hey, amekuwa tu sawa, hata ametoka crusade. Crusade wapi? Ambia ametoka place inaitwa Matara huko. Kumekuwa na crusade fulani ilikuwa ya apostle fulani and fulani, so and so. You see, so sa huyo mwenye duka akashtuka akasema, hey, unaenda hiyo church? Ah, hiyo church huko ya shetani. Hey, usiai enda, usiwahi peleka watoi huko. Kwa zile za hey, sisi hatujai sikia story kama hiyo. Hey, tukashtuka. Mambo ya shetani tena. Sisi tulikuwa tumeenda mambo ya kuabudu Mungu manze na kuenjoy tu. Hey, tukashtuka, lakini akatupatia hizo painkiller nikapewa kama kawaida, tuka proceed na safari, tukafika home. Yes, hapa yetu pale kidogo kidogo Kadoze, I think nilirauka tu fiti. Lakini since then sikuwahi enda, sikuwahi taka kusikia story na hiyo. After kwanza kusikia ati ni mambo na shetani, hiyo story nilikatia hivyo. Lakini ubeste yangu hatukuwahi bonga kuhusu mambo kaa hayo ati yo nilikuja crusade yenu ama tuliambiwa aje. Lakini sasa after kukaa tena miezi kaa miwili mitatu kukiwa na the same same crusade imeitishwa, I think watu wakaanza kuenda kama kawaida. Lakini sasa mimi si kuenda. So kuna hiyo mwezi fulani watu walienda, lakini nikasikia huyo apostle alipelekwa mbio. Sijui kama watu wali realized at the same time kuna watu walipitia same things nilikuwa napitia, hiyo sielewi. Lakini huyo apostle manze alipelekwa mbio na wanakijiji wa huko sasa, si congregant wa hiyo crusade, lakini sasa wenye wanaishi hizo area kwenye anafanyia hiyo crusade yake. Alafu hiyo church yake nikasikia ilichomwa pia by then, kapelekwa mbio. Na sijuangi huwa ako wapi, huwa najaribu kutafuta nione, kumsearch hapa na pale, ai nione kama naweza muona huku kwa mitandao. Si unaelewa siku hizi venye hao mapasta wamejaa, simuonangi. So akapelekwa mbio jo. Na since then story yake hatukuisikia sana, lakini nishaisikia mtu mmoja akimmention kwa redio, though alikuwa anammention kwa uzuri. Sasa sijui kama ni mzuri ama ni mbaya, mi siwezi jua, siwezi sema zaidi hapo. So hii story ya mambo sijui ya kwa shetani ama sijui Illuminati, probably ni ukweli ama si ukweli, lakini alifukuzwa, meaning kuna kitu wanakijiji walikuwa wanajua. Lakini vitu tena mimi niliwahi encounter ama vitu naweza sema zilifanyika kwa my friend. Okay, apart from mimi kuenda hiyo church, kwa hiyo area yetu kulikuwa na watu kadhaa, watu tuseme watu almost 6 or 7 walikuwa bado wanaenda the same same church wenye labda mi najua. Probably tukiextend kwa hiyo area ni kumaanisha kuna watu wengi walikuwa wanaenda labda siwajui. Na wenye walikuwa wanaenda kwa hiyo church ni either huu mtu ako na bad ending, unapata msee amekufa a mysterious death, unapata msee alijinyonga, unapata msee labda amekufa design haeleweki, unapata mtu yani hizo vifo kusema hao ni watu mimi najua na walikuwa wanaenda hiyo church, unaona. So pia kuna kadhaa walijinyonga, kuna wengine mambo yao yani suicide, through suicide, wengi ni suicide na different ways. Na hiyo si story ati inapanga ama nini, ni watu najua na ni watu hata wengine nilienda labda mazishi yao kama mtu anajua ni huyu mtu ni mtu kutoka place fulani. Probably hata wanakijiji najua wengine wanaweza kuwa wanajua walikuwa au walitoka kwa hiyo church ama sijui hawajui juu sikuwahi sikia rumors more about that church. Nilikuwa nasikia tu labda hiyo church si nzuri, lakini hakuna mtu aliwahi ongelea akasema fulani ni fulani hii imemhappenia juu alikuwa anaenda hii church. Lakini kusema kweli hizo mysterious death zilikuwa ni za watu wa hiyo church pia. So lakini best yangu yeye bado yuko na pia alitoka hiyo church. Siku hizi anaenda different church. So yeye bahati nzuri ako na familia, anaendelea fiti. Yeye hakuna kitu mbaya ilimhappenia. Na pia kuna madam mwingine najua alikuwa anaenda same church. Hata yeye yuko, apart from wenye saa walidedi, huyo yuko pia. Nami since that day sikuwahi rudi. Na since that day sitakangi kuona karibu church hizi zangu, hizi za maroho ama sijui nini, hizi za upako, mi karibu na mimi nasemanga itulie. Juu unajua at the end of the day watu husema ati sijui kama unaweza jua hii mambo ya unaweza jua pastor wa ukweli na pastor wa uongo, sijui unaweza tumia which factor kuwa distinguish. Juu utapata church inasemeka mwenye watu wanatambua sana, kumbe huyo ndo mbaya, huyo ndo wa hiyo Illuminati watu wanasema. Lakini unapata watu wamejaa, ako sijui na anointing oil, anafanya sijui nini, sijui anaponya kama Yesu, hizo vitu sisemangi mimi, huwa sisemi ni uongo ama ni ukweli, lakini personally siwezi enda place kaa hiyo. Mi na church labda tu church imetulia, haina mambo mengi, Church mambo ni kuserve, kuomba, kuimba, na kama mnatoa kitu, offering mnatoa, then mnaishia home. Lakini hizi vitu zingine drama drama mingi, I'm out of that manze. Mi niliogopa sana. Juu saa sijui kaa ningeendelea sana, ninge end up where. Juu saa unaona hawa watu kaa wenye especially waliaga jo. Yaani watu familia zao unahurumia juu mtu unaacha watoi, mtu unaacha watu nyuma wenye walikuwa wamekutegemea sana. Na ni very sad jo. So since then mi watu naangalilia mbali, especially na hizi church siku hizi ni nyingi sana. Hizi church za upako na mapasta wako na ma anointing oil, wenye wana perform miracles, wenye wako kaa exactly kaa Yesu. Hata juzi tumesikia kuna mwenye alifast hata kaa hakutoboa alikufa juu ya njaa. So hizi vitu zimekuwa mob even though zilianza kitambo, lakini mtu anaweza choose tu venye anataka. So mi sijasema ati labda kuna church mbaya ama nzuri, ni venye mtu tu una decide juu labda unaweza pata minister wako ako fiti na anawasaidia na anafanya nini. Lakini mimi since that time pastor wa kuguza mtu hivi anaanguka, he, mi naogopa. Alafu kitu huwa inanishangaza sana, macameraman hawajai anguka by the way. Hiyo nayo ni kitu hushangaza sana. Camera person yeye anakuanga stand still kwa kamera, watu wengine wote wanaweza anguka apart from huyo jamaa. Sasa sijaielewa huyu jamaa ni upako huwa haimuingii ama ni aje. So mimi since nione hiyo mambo, we staki. Lakini nashukuru at least best yangu yeye pia hakukufa, haku commit suicide. Yeye yuko anaendelea. Na I think nitamtafuta siku moja nimuulize about that church juu hatukuangi mabesti. Si tuliachana kitambo sana, ubesti yetu iliisha after nimeanza kujijua jua kidogo. Nilikuwa mtoi huko nyuma. Ule mtoi anapenda kuhang out na majamaa wakubwa. So since nijielewe ma class 6, 7 hapo, story yake hata sijui iliishaje, iliisha tu automatically. Hakuwahi kuwa best yangu tena. So story ilikuwa kaa hivyo manze. Pia mi labda ningekuwa wale wanasema nilikuwa with a hell, yeah, nilikuwa hell for several years. Lakini nilijitoa hivyo, nashukuru jo. So next time tupatane tubonge story zingine ama story naweza waletea ya different person. Yeah, shukran sana. Na unaweza subscribe, unaweza share na mabeste ikikubamba. Yeah, na unaweza pia comment ama kitu ungetaka ni clarify more, unaweza niandikia hapo down kwa comment section. Shukran sana, I'm out. Yeah.